Moja story ambayo ina trendi sana ni kuhusiana na bifu ya Irene Uwoya pamoja na Wema Sepetu. Watu wanajiuliza kuna nini ambacho kinaendelea kati ya wawili hao, kwa sababu nafahamu kabisa kwamba wanafanya kitu kimoja, yani tasnia moja ya bongo movie, lakini kumekuwa na story nyingi zikihusishwa kwamba wawili hao wamechukuliana wanaume na chanzo hakuna mtu ambaye anafahamu, lakini mimi nimeamua kuletea chanzo cha bifu yao hadi sasa hivi ambapo imefikia. Kama unakumbuka, kuna kipindi fulani Irene Uwoya alizushiwa kuwa na picha chafu na video ambazo zimevuja, lakini watu wakawa wanatumiana sana video ambazo zilisemekana kwamba sio yeye, kuna mzungu tu ambaye aliweza kujirekodi huko na watu wakaja wakamzushia Irene Uwoya. Na kama unakumbuka kuna video pia ya Irene Uwoya akisema kwamba watu wanatamani sana kuona video zangu lakini hawataweza kuziona. Lakini pia watu wakawa wanasifia kwamba hizo video za Irene Uwoya ni nzuri sana. Watu wakawa wanasifia kwamba maumbo yake ya ndani ni mazuri, lakini pia watu wanasema kwamba ni msafi kuliko zile za Amber Rutty. Kila mtu alikuwa anaongea la kwake, lakini baadaye ikawa issue imepotea na nini, na hakuna mtu ambaye alibahatika kuziona hizo video. Lakini wambea wa Instagram wameleta vitu vyote ambavyo vinahusiana na zile video, kwa sababu sasa hivi kumekuwa na bifu kubwa kati ya Irene Uwoya na pamoja na Wema Sepetu, na bifu yao ni kuhusiana na kuchukuliana mwanaume. Bimdada Wema Sepetu ana mwanaume ambaye sasa hivi yuko naye, lakini mwanaume huyo ni inasemekana kwamba ana pesa nyingi, kitendo ambacho bimdada Irene Uwoya aliweza ku DM kupitia mtandao wa Instagram kaka huyo, na kaka huyo akamesoma message lakini hakuweza kumjibu. Irene Uwoya akakaa akajiuliza sana kwamba kwa nini hajamjibu message zake, akawa anatafuta plani nyingine ya kusema kwamba hawe karibu na yule mkaka ambaye ni mpenzi wa Wema Sepetu. Akawa siku hiyo asubuhi bimdada Irene Uwoya akamtumia picha kaka huyo, akamuuliza vipi, nimependeza? Yule mkaka akajibu kwamba da, umependeza sana. Irene Uwoya akaona kumbe, akawa anamtumia sana picha na nini, akamwambia kuna siku akamwambia kwamba naomba tuonane, lakini kaka yule akakubali kuonana naye. Baada ya hapo stories zikawa zinapigwa pigwa nini kwamba watu washafahamiana tayari, lakini ikaendaenda baadaye Irene Uwoya aliweza kumtumia picha za utupu, lakini pia zikiambatana na video ambazo watu kipindi kile tulikuwa tunasema kwamba kuna video hizo ambazo zimevuja za Irene Uwoya, ila ukweli ni kwamba ni kweli kabisa kwamba bimdada Irene Uwoya hizo video zipo na kuna baadhi ya watu wanazo. Kwa mujibu wa mbea wa Instagram wanasema kwamba hizo video bado zipo, kwa sababu nafahamu tena video kama hizi kuna watu ambao wanapenda tu kukaa nazo, kwa hiyo labda zitakuja kutokea, I don't know, hakuna mtu ambaye anajua, lakini ukweli ni kwamba hizo video zilikuwepo kwa mujibu wa wambea wa Instagram ambao wamenyaka zile chatting za bimdada Irene Uwoya pamoja na huyo mshikaji ambaye sasa hivi amekuwa ni mpenzi wa Wema Sepetu. Na alipomrushia zile video kaka huyo akaziangalia, akaamua kuzipeleka kwa watu wa karibu wa bimdada Irene Uwoya. Hapo sasa ndo ugomvi ulivyoanza. Wale watu ambao wako karibu na Irene Uwoya au kumuonyesha Irene Uwoya wakaenda kwa watu ambao wako karibu na bimdada Wema Sepetu. Sasa watu ambao wako karibu na Wema Sepetu ndo watu ambao waliweza kutoa zile video wakaanza kuzisambaza. Sasa watu wakasema kwamba inakuwaje tena bimdada huyu Irene Uwoya anakuwa na video kama hizi, lakini unajua tena mtu mkubwa akawa ameweza kusolve issue hapo na video zikawa hazijasambaa kabisa. Lakini mimi na wewe tukapata taarifa kwamba kuna video hizo za bimdada huyo lakini hazikuweza kuvuja. Sasa story ikaanza hapo kati ya Irene Uwoya pamoja na Wema Sepetu. Wema Sepetu akafahamu kabisa kwamba Irene Uwoya ana harakati ya kumchukulia bwana wake. Sasa bifu ikaanza, kawa wanatupiana vijembe sana DM na nini, stories zikawa nyingi, lakini huku bimdada Irene Uwoya achoki kumsumbua yule mshikaji ambaye ni mpenzi wa Wema Sepetu. Ikawa hivyo anamcheki na nini, akiwa ametokelezea na nini, anamtumia picha, vipi nimependeza? Mshikaji anamwambia ah, umependeza sana hivyo ka stories kawa zinaendelea hapa na hapa na hapa na hapa hivyo. Kwa upande wa Wema Sepetu akawa hapendi kile kitendo ambacho anakifanya bimdada Irene Uwoya, wakawa wanatupiana tena vijembe na nini, wanatukanana kwamba achana na mume wangu, achana na mpenzi wangu, lakini bimdada Irene Uwoya anazidi kumsumbua mshikaji, na ikafika hatua kwamba bimdada Irene Uwoya anamwambia kwamba anamwambia bwana wa Wema Sepetu, vipi unanionaje? Na akamuuliza kwamba kitu gani ambacho umekipenda kwa Wema Sepetu na mimi sina, kwa sababu nafahamu kabisa sasa hizi Wema Sepetu yupo kwenye ile hali ambayo sasa hivi amejiweka mwenyewe kwamba amepunguza mwili, kwa hiyo sio mnene vile, ana chula kama zamani ambavyo ukisema Wema Sepetu unajua kwamba kweli ni mwanamke ambaye hata akipita hapo ukosi kumwangalia mara mbili mara tatu, ila sasa hizi amejipunguza, anaonekana sio kawaida. Sasa bimdada Irene Uwoya akatumia nafasi hiyo ya kwamba kumshawishi yule mshikaji kwamba ona bwana, mimi nina minyama, bimdada Wema Sepetu hana saizi amekonda, utamshika wapi? Na ukiangalia kwamba bimdada Irene Uwoya amebarikiwa, of course ana michuchu na nini, akawa amemconvince sana yule mshikaji ambaye anatoka na Wema Sepetu ahamie kwake, akawa anamwambia vitu vingi sana, anafichua siri za Wema Sepetu na nini. Kumbe yule mshikaji akawa anafanya hivi kwamba zile message anazipiga screenshot anampelekea bimdada Wema Sepetu. Wema Sepetu naambiwa ana mind kinoma noma na anaweza kumfuata DM bimdada Irene Uwoya na wanagombana sana, lakini bimdada Irene Uwoya anazidi kumwambia kwamba nitahakikisha kile ambacho nakitaka kitatimia, yani kumnyang'anyia bwana na nini. Kwa hiyo ikawa na hivyo stories zinaendelea na nini, lakini bimdada Irene Uwoya akawa achoki kumsumbua yule mshikaji. Sasa hapo ndo ambapo bimdada Wema Sepetu akaona kwamba bifu hii sasa hizi imekuwa kubwa, ngoja nifanye kitu ambacho labda Irene Uwoya ataacha kumsumbua huyu kipenzi chake kabisa. So akaamua kuzivujisha screenshot ambazo bimdada Irene Uwoya akichati na yule bwana wa Wema Sepetu. Baadhi ya wambea wakapata hizo screenshot ambazo zinahusiana na issue hii hapo, wakawa wanaziposti na nini. Lakini kuna mbea mmoja wa Instagram anafahamika kama The Original List ambaye ndo ameweza kuposti hizo chatting za bimdada Irene Uwoya akiwa anamsumbua mpenzi wa Wema Sepetu. Chatting hizo of course zilikuwa zinaonyesha kabisa kwamba bimdada Irene Uwoya kuna kitu ambacho anakitaka kwa mpenzi wa bimdada Wema Sepetu. Sasa hivi ambapo nakwambia hapa kwamba bimdada Wema Sepetu na Irene Uwoya sio watu wa kupiga story kabisa, na tunafahamu kabisa kwamba walikuwa washikaji, kwa sababu kama nafahamu kabisa kwamba bimdada Wema Sepetu kipindi kile 2006 anashiriki Miss Tanzania, Irene Uwoya pia alikuwepo, lakini pia Aunty Ezekiel pia alikuwepo. Sasa walikuwa ni washikaji, lakini kwa upande wa Irene Uwoya kuweza kushika namba za juu juu kabisa, alikuwa namba za chini kama sikusahii kwenye namba 7, 6 na 8 huko ndo aliweza kushika nafasi hiyo. So walikuwa washikaji kwa tangia pale wakawa washikaji ambako bimdada Wema Sepetu alishinda nafasi ile, wakawa wanapiga story, baadaye wakaingia kwenye masuala mazima ya Bongo Movie na wakaanza kuact movie na nini, wakawa washikaji ambao wanashibana kinoma noma. So sasa hivi wamekuwa ni kwenye ugomvi huu ambao hatufahamu kabisa kwamba je, hiki ambacho watu wanakisema ama hizi chatting ambazo zimevuja ni kweli. Lakini hapo hapo tunajiuliza kwamba bimdada Wema Sepetu na Irene Uwoya ni nini ambacho amekoseana hadi Irene Uwoya amefikia hatua hii ambayo sasa hivi ya kumchukua mpenzi wa Wema Sepetu. So hizo ndio story ambazo nimeamua kusanua. Niachie comment kwenye comment section uniambie kwamba kwa hiki ambacho nimeweza kusanua, kwa upande wako una nini ambacho cha kuongea, utaniachia comment kwenye comment section. Lakini pia nikukumbusha tena kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Bwana, hizo ndo story ambazo kwa siku ya leo nikaamua sio case nikishare na wewe mtu wa nguvu ambaye tayari umesubscribe, na wewe mtu ambaye huja subscribe basi endelea kusubscribe na kupatia zile story ambazo zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii.